Karibu Jesus Restoration Center Mwanza. Mchungaji George amepewa kusudi toka kwa Mungu la kukujenga kwa neno ili umiliki baraka zako. Unapolipokea neno la Mungu na kulitendea kazi, lazima atakubariki. Karibu kwenye mafundisho ya neno la uhai litakalobadilisha maisha yako.
Ndio sababu katika
Karibu.
Zaburi ya 65 mstari wa 11, inapofika mwezi wa 12 Mungu kuwekea taji la ukamilisho. Zaburi 68 na mstari wa 11 anasema, umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Umeuvika mwaka taji ya wema wako. Mungu hategemei mwezi wa 12 umalize vibaya, anataka umalize na wema wake. You see, ukijua hizi vitu kimaandiko hauwezi ukajuta hata siku moja. Watu wengine, ndio sababu mara mingi umekuwa ukiniona hapa nikikwambia kuna mwezi ambao unaupokea kutoka kwa kalenda na kuna mwezi ambao unaupokea kutoka kwa Mungu. Huu ndio mwezi unaotoka kwa Mungu. Ni mwezi ambao anataka akuvike taji la wema wake. Ndio sababu umesikia nikikwambia unahitaji umalize vyema. Kwa sababu ninajua katika neno la Mungu, katika mwezi wa 12 Mungu weka taji. He crowned the year with goodness. Huu sio mwezi wa wewe kushika mashavu na kujuta. Hapana, hilo sio fungu lako. Huu sio mwezi wa wewe kulia machozi ya huzuni. Hapana, hilo sio fungu lako. Huu sio mwezi wa wewe kusononeka. Oh, natamani. Ni mwezi ambao Mungu anakuwekea taji, taji la wema wake. Ukiwa makini, nisikilize, ukiwa makini, unaweza kuwa mwezi wa kwanza haukukuendea vizuri, mwezi wa pili haukukuendea vizuri, mwezi wa tatu haukukuendea vizuri. Ukiwa vizuri na ujiunge na Mungu, ghafla katika mwezi wa 12 mlipuko. Kumbuka Yusufu alilala gerezani kama mfungwa. Jioni yake alikuwa anajua yeye ni mfungwa. Amelala, amevaa nguo za gereza. Asubuhi ilipofika, so haichukui Mungu muda. Asubuhi ilipofika, Yusufu ana dereva, Yusufu ana wapishi, Yusufu ana secretary, Yusufu anapigiwa saluti, ana walinzi. Yusufu ametoka kwa chumba kimoja cha gereza, amewekwa kwa bungalow. Kwa sababu gani? Mungu haimchukui muda kubadilisha maisha yako. Mungu inachukua tu ufahamu wako. Mwezi wa 12 ni mwezi wa ushindi. Inalalia lango la Naftali. Alisema nimepambana na nimeshinda. Mwezi huu utashinda katika jina la Yesu. Nasema mwezi huu utashinda katika jina la Yesu. Now, mwezi wa 12 ni mwezi ambao Mungu anataka akamilishe kila ambacho ulianzisha. Katika Zaburi 138 na mstari ni ule, Zaburi 138 mstari wa 8. Zaburi 138 na mstari wa 8. Nataka uiangalie. Anasemaje? Bwana atanitimilizia mambo yangu. Kwa Kiingereza anasema the Lord will perfect which concerns me. Unajua maana yake? Ukishavaa suruali, umevaa shati, umevaa viatu, unachofanya ni kwenda kwenye kioo kwa sababu unataka kuondoka. Unapoenda kwa kioo, unafunga mkanda, unaweka koti lako vizuri. Unachofanya ni kwamba unatimiliza kila ambacho ulikianzisha. Mwezi wa 12 ni mwezi ambao Mungu anatimiliza. Kwa Kiingereza hilo, kwa Kiswahili hilo neno timiliza sio nzuri. Kwa Kiingereza linasema he will perfect, ataboresha. Ni mwezi ambao Mungu anataka aboreshe kilichoenda mrama kwako, akaweze kurekebisha mwezi ambao ulipotea. Huu ni mwezi ambao Mungu ana uwezo wa kukupatia double. Kama ulipoteza mwezi wa pili, ukapoteza mwezi pengine wa tano, ukapoteza mwezi wa sita, Mungu hataki utoke katika mwaka huu na machozi. Ana uwezo wa kuweka hiyo miezi yote pamoja na aje kukutuza katika mwezi mmoja wa 12. Ndio maana hili andiko ya kwamba Mungu atanitimilizia mambo yangu.
Ana uwezo wa kukupatia speed kuanzia tarehe 1 kitambo tufike Christmas. Umefanya vitu ambavyo hungelifanya mwaka mzima kulingana na imani utakayokuwa nayo. Anasema na Bwana atanitimilizia mambo yangu. Na kuombea usiku wa leo Mungu akutimilizie mambo yako katika jina la Yesu. You see, hayatendeki bure, yanatendeka kwa ufahamu. Unaweza kuwa umeingia tu baba, na umeingia katika ibada kuomba, na unaomba tu, Baba, niko hapa leo, mwezi huu ninaupokea. Unapokea mwezi upi? Tunabisha kwenye lango la Naftali, lango la ushindi. Ni nini ambacho umekuwa ukipambana nacho? Jifunge mkanda na useme usiku huu lazima lango la Naftali linifungukie. Lazima kila ambacho nimekuwa nikiandama mwezi huu lazima kipatikane. Anasema kwa mlima wa Bwana Mungu atatoa. Lazima kila ambacho nimekuwa nikitafuta nikione katika mwezi huu. Ndio maana ya maombi ya usiku wa leo. So hatujaja hapa mchezo. Hatujaja kwa sababu ya kupoteza muda. Umekuja kwa sababu kuna malango 12 na Mungu amekuleta katika lango mojawapo. Ni lango la Naftali. Hauwezi ukabisha lango la Naftali la ushindi kama hauna kitu ambacho unapambana nacho. Kama hauna kitu ambacho unataka Bwana akufungulie. Kama hauna kitu ambacho unataka akutoe. Lazima kuwe kuna kitu ambacho Bwana atakutoa. Nataka umwamini Mungu zaidi ya yote. You see, kama ni mcheza mpira nisikilize. Inapofika kipindi cha lala salama na unaona kabisa ni kama timu yako inaenda kushindwa, pale hauchezi eti unacheza mpira, hata saa nyingine ufuati sheria. Namba 7 anaweza toka paka aende kwenye namba 8 kwa sababu wako kwa kitu wanaita kwa Kiingereza desperate. Lazima goli lipatikane, la sivyo tumepoteza point. Na ujue ya kwamba inapofika kipindi cha lala salama, mwenzi ambayo mnacheza naye mpira hachezi tena mpira wa kufunga. Amechukua wachezaji wake wote, ameenda kulinda lango. So huko kule upande huo amekuacha wewe. Cheza huko, unaweza cheza kufika katikati kufunga bao ni kazi. Lakini nisikilize, mwanamcheza mpira ambaye ni sahihi atasukuma hao watu awatoe. Anawadanganya ni kama wanaenda kufunga, and then ageuke. Atatimua mbio ambayo sio ya kawaida. Anawaleta, anakuja nimecheza mpira kidogo, Bwana Yesu asifiwe. Anawaleta ni kama amewaleta kwenye goli. Afu huko amewatoa wote, inaonekana kuko wazi. Anachotafuta ni kuvunja huu ukuta. So hawa wanadhani ya kwamba nafasi ndio hii, wanatoka wote wanakimbia. Wanapokuja amesambaratisha ule ukuta, anapinduka na mpira. Huu sio wakati wa kutembea na mpira. Sio wakati ambapo unakaa ukijaribu kuonyesha chenga chenga. No, ni wakati wa Mungu niponye. Sitaaibisha timu yangu. Ukipata nafasi ya kufyatua mpira unafyatua, hata kama kiatu kitatoka, golikipa awe na kazi mbili, ya kushika mpira ama kiatu, achague kimoja atakachoshika ili uokoe timu yako. Na mwezi wa 12 ni kwamba umekuwa ukijenga, imefika wakati adui amejenga ukuta ya kwamba ni hivi, mwezi 2017 lazima umalize kwa madeni. Hakuna mahala pa kupita. Hauna mahala pa kupita kabisa. Ukipita huko amefunga, ukipita huko amefunga. Na utakachoomba hapa ni malaika wa Mungu amtoe kidogo tu. Na utakapopata nafasi katika ulimwengu wa roho wa kuomba, huwezi kuwa unaomba na unalala. Unatimua kwa sababu unajua hiyo ndio tumaini la mwisho ulilo nalo. Ukipata nafasi ya kuomba unaekeza vizuri, kwa sababu usipochunga mwezi huu au mwaka huu utakuwa umeandika rekodi ya kwamba wewe ni failure ule wa kawaida. But una uwezo wa kuandika historia yako upya. Una uwezo wa kubadilisha mambo yako upya. Na usiku wa leo yatabadilika katika jina la Yesu. Oh, unavyokaa hauamini. Nasema usiku wa leo utabadilisha hali yako katika jina la Yesu. Ndio hali halisi. Nao nataka nikufundishe usiku huu umuhimu wa vita vya kiroho, the importance of spiritual warfare. Unifuate kwa sababu kitu nitaenda kukufundisha kimeniguza mimi zaidi. Sikujui kukuhusu wewe. Umuhimu wa vita vya kiroho ndio tunaenda kuvifanya usiku wa leo.
Fungua nami kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2 na mstari wa 24. Umuhimu wa vita vya kiroho. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 na mstari wa 24. Nataka ujue kitu cha muhimu sana. Kuna haja ya vita vya kiroho katika maombi yako. Kuna haja. La sivyo hauwezi ukafurahia kila ambacho Mungu amekupa. Mungu ametupa mwezi. Kuna haja ya vita vya kiroho. Hauhitaji ungoje mpaka wakati utavamiwa. Nitakapokuwa na kufundisha utaona. Hauhitaji ungoje mpaka adui atakapojiinua. No, fahamu umuhimu wa vita vya kiroho. Jihami. Jipange mapema. Jiandae mapema, kwa sababu upende usipende vitatokelezea. Nataka uangalie ili andiko kwa umakini. Kama uko pale sema amen. Anasema ondokeni. Unaona hilo neno? Ondokeni. Hilo ni neno la kijeshi. Kwa Kiingereza anasema arise. Hili sio neno la bembeleza. Hili sio neno la faraja. Ni neno la kitendo. Lazima ufanye kitu. Ni neno la juhudi. Ondokeni. Hajasema mtu mmoja. Tuna uwezo wa kwenda wote. Mshike safari yenu. Hauwezi kaa unatamani ya kwamba siku moja Mungu ataniinua. No, no, no. Hauwezi kaa unatamani ya kwamba siku moja Mungu ataniponya. Hauwezi ukakaa ukitamani ya kwamba siku moja Mungu atabariki biashara yangu. Angalia anachosema, ondokeni, shikeni safari yenu. Lazima kuwe kuna kitu utahusisha. Ndio maana yake. Lazima kuna kitu ambacho kuna kitendo ambacho utakifanya, na utakapokifanya utajua nimefanya. Vita vya kiroho sio kitu ambacho utaota ya kwamba ulikuwa katika vitu vya kiroho. Hapana, ni kitendo ambacho utakifanya na utajua kwamba ulikifanya. Anasema mvuke bonde la Amoni. Uvuke bonde la Amoni. Nisikilize. Baraka yako ipo ng'ambo ile. Haipo hapa hapa ulipo. Kuna kitu cha kuvuka. Kuna kitu cha kushinda. Kuna kitu ambacho unatakana utiishe. Kama haujakigundua, kama haujakitambua, utaona lakini hauwezi kuwa nayo. Anasema ondokeni, mshike safari yenu, mvuke bonde la Amoni. Ni bonde, yani unashuka. Maana yake ni kwamba utafika mahala watu hawatakuelewa. Unaonekana kama umepotea akili zako. Unashuka bonde la Amoni uvuke. Kwa nini? Anasema tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshbon mkononi mwako. Yuko upande ule na wewe uko upande huu. Hauwezi kaa ukatamani ya kwamba baba siku moja na mimi nitafanikiwa. Anasema ondoka, shika safari and then vuka bonde fulani. Kuna tabia ambayo unahitaji ushinde. Kuna mtazamo ambao utahitaji ushinde. Kuna mawazo ambayo unatakikana uyashinde. Kuna imani ulionayo saa hii ambayo unatakana uishinde. Ukishavuka lile bonde, anasema nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako na nchi yake. Nao nataka unifuate. Anzeni kuimiliki. You see, sio kitu ambacho utaokota njiani. Anza kumiliki. Maana ya kumiliki ni kwamba mtanyang'anyana. Sio mtu mwepesi ambao utamwambia tu wewe njoo hapa nipe, hata kupa. Ni lazima kuwe na maombi ya amri. Ni lazima kuwe na maombi ya fujo. Ni lazima ufike mahala ni kurudi nyuma na kwenda mbele, ni miereka. Kwa nini? Anzeni kumiliki. Nimewapa lakini hata wadondoshea mkononi. Na unaweza ona kwa nini kuna vitu havisongi bwana. Unatamani vitu fulani vitendeke, lakini haupo tayari kumiliki. Na unisikiliza anachosema hapa. Anzeni kumiliki. Anasema mshindane naye katika mapigano. Hebu njoo mtu mmoja hapa, njoo uchupe, njoo.
Niangalie tafadhali. Mungu anaongea kitu gani hiki? Hapo mbele nisikilize, au simama tu hapo ulipo. Niangalie tafadhali. Nataka nikufunulie hili andiko. Pale mbele Mungu amesema nimekupa. Unaona huyu bwana nimempa kifaa changu. Anasema nimekupa. Alafu baadaye anasema anza kumiliki. Amenipa, kwa nini nimiliki? Fikiria hilo. Mungu anasema nimekupa Disemba. Lakini baadaye tena ananiambia anza kumiliki. Si umenipa? Unajua maana yake? Ni kuonyesha. Ndani ya hiki kifaa kuna mazuri ndani. Licha ya kwamba anacho, lakini hawezi akayafurahia. Ana uwezo wa kupiga simu nacho, ana uwezo wa kuandika message nacho, ana uwezo wa kusoma vitabu nacho, lakini kimefungwa. Na ili akaweze kukifurahia, Mungu anasema anza kumiliki kwa mapambano. Nimekupa mwezi, ndani ya huu mwezi na promotion yako kuna kupandishwa cheo. Ndani ya huu mwezi nina uwezo wa kukupa mwenzi ambao umekuwa ukitafuta. Ndani ya huu mwezi nina uwezo wa kukupa hela ya kumalizia nyumba yako ambayo ulianzisha. Lakini licha ya kwamba una huu mwezi kama watu wengine, haimaanishi ya kwamba huu mwezi utakufungukia. Anasema anza kumiliki, ufanye uwe wa kwako, utoe katika mkono wangu, ufanye mwezi uwe wa kwako, usiwe na mtu mwingine tena. Ndio maana ya vita vya kiroho. Unaweza kuwa nacho, rudi, unaweza kuwa nacho mkononi, lakini sio cha kwako. Una hela lakini sio za kwako. Can you imagine? Hizi hela unazo, lakini magonjwa ndio yanayofurahia hizo hela. Na unazo, unajua zipo kwenye benki. Unazo, unachukua balance kila siku, lakini we mwenyewe hauna uwezo wa kuvaa hata shati la hizo hela. Kwa sababu gani? Haujajifunza kumiliki. Ndio maana ya vita vya kiroho. Unaweza kuwa na watoto na familia, lakini hauifurahii. Unayo, lakini wema wake vingine ndio vinafurahia. Unaweza kuwa na huduma, una huduma kama vile unavyoniona, na siifurahii. Anasema nimekupa, lakini anza kumiliki ili kufungukie wema wake uje kwako. Wema wa mwezi huu utakukujia katika jina la Yesu. Hii ndio ajenda ya usiku wa leo. Nimekuleta licha ya kwamba tuna mwezi tumepewa, wote wameingia, Waislamu, Buddha, waganga wa kienyeji wameingia pia, unajua. Wote tumeingia, majambazi wameingia pia. Lakini anasema nataka ni utofautishe. Anza kuumiliki, anza kuuchukua, pambana. Anasema kabisa, anasema anzeni kuumiliki, mshindane naye katika mapigano ili nikaweze kuifanya iwe ya kwako. Nataka nikupe andiko lingine. Angalia kitabu cha Mwanzo. Umuhimu wa vita vya kiroho. Nitakupeleka tu mahala. Sina maandiko mengi sana, nadhani ni matatu tu ambayo tutayatumia usiku wa leo. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 27 hadi 28. Nataka uliangalie ile andiko kwa umakini. Usingoje mpaka uvamiwe. Usingoje adui ajiinue. No, anza tu mahala ulipo. Anza tu. Tambua tu ya kwamba kuna upinzani. Jihami. Kuwa tayari. Ingia katika mwezi ukiwa umejihami na maandiko, ukiwa tayari ya kwamba likitokea nina hiki. Ingia katika mwezi ukiwa na ufahamu fulani ya kwamba iwapo atabisha niko tayari. Angalia hili andiko kwa umakini. Takupa kitu kizuri tu hapa ndani. Anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Mungu kaumba mtu kwa mfano wake. You know, amemuumba Adamu. Anasema kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari unaofuata, mstari wa 28, anasema Mungu akawabarikia. Nataka unifuate tafadhali. Amewaumba akawabarikia. Nao Mungu akuwabarikia na akawahubiria kwamba kuna shetani ama kuna nguvu za giza. Hapana.
Hakuna dalili, shetani hayupo wakati huu. Mungu ameumba tu mtu wake, amemweka kwa bustani akambarikia. Mungu akamwambia zaeni, mkaongezeke, mkaijaze nchi na mkaijaze nchi. Alipofika kwa kuijaza nchi, akabadilisha lugha. Akasema kitu. Akasema katika hali ya kujaza nchi, katika hali ya kuenea, muitiishe. Kwa nini unaitiisha sasa? Unaitiisha kwa sababu kumbuka shetani hayupo hapa. Lakini Mungu anawaambia nisikilizeni, mjiandae tu hata kama mambo yatakuwa yanaenda vizuri katika hali ya kuijaza, katika hali ya kuongezeka, kuna jamaa ambaye atajiinua, muitiishe. Kuna makwazo yatajitokeza tu. Kuna mapingamizi zitajitokeza tu, muitiishe. Mkatawale. Rudi kidogo juu. Anasema mkaitiishe. Anasema na kuitiisha, mkatawale samaki, mkatawale ndege. Na maana ya kutawala katika Kiingereza anasema have dominion. Maana ya kutawala ni kwamba mtabidi mziweke under control, kwa sababu kuna jamaa atataka kuwapindisha. Maana hili andiko ni kwamba Mungu alikuwa anamuandaa Adam ya kwamba Adam, hii safari unayoenda ujue kuna vita. Jipange. Usije ukafurahia baraka ukasahau ya kwamba kuna vita. Adam akasahau. Kaingia kwa bustani, matunda mazuri, kila kitu kizuri, kila kitu kinaenda vizuri, akajisahau. Hakuambia hata mke wake ya kwamba madam, ujichunge, adui akiinuka nenda hivi. Hakumwambia. So mama alikuwa tu kwenye fence anatembea. Huyu jamaa akajitokeza. Pingamizi ikajitokeza. Na kwa sababu Adam hakujua umuhimu wa vita vya kiroho, akapoteza bustani. Kwa sababu haujui vita vya kiroho, una uwezo wa kupoteza mwezi na una uwezo wa kupoteza mwaka. Adam alipoteza Eden just kwa sababu hakujua. Hata adui alipokuwa anaongea na Eve, Hawa hakukemea wala kufanya chochote. Habari yako mzuri, unaendeleaje? Niko sawa. Mbona ukuli tunda? Hapana, Mungu alitukataza. Onja tu, hakuna kukemea. Wakapoteza bustani. Lakini angelijua ya kwamba vile Mungu alimwambia Bwana itiishe, chochote ambacho kitavuka mipaka kiweke chini, fungua kinywa chako haraka, kiambie no, uko chini ya mguu wangu na kukatalia. Hawa jamaa hawangepoteza bustani, wangekuwa nayo mpaka leo. Hivi ndio ilivyo kwako. Kuna umuhimu wa vita vya kiroho. Hata saa nyingine mambo yake yanaweza kuwa yameenda vizuri kutoka Januari mpaka leo, lakini tambua ya kwamba una umuhimu wa kufahamu vita vya kiroho. Why? Kwa sababu usipofanya hivyo hautatiisha. Usipofanya hivyo hautakuwa na mamlaka. Wacha tusonge mbele kidogo nikufundishe kwa nini nahitaji vita vya kiroho, pastor. Fungua nami kitabu cha Luka. Hili ndio somo langu. Luka sura ya 10 mstari wa 30. Hili ndio somo langu na kuomba dakika chache tu. Fungua macho yako, kuwa makini ili ujione. Nimekuonyesha Biblia, nataka kukuonyesha wewe. Nimekuonyesha neno la Mungu, nataka ujione wewe. Uone mahala ulipo. Luka sura ya 10 mstari wa 30 hadi 35. Nataka unifuate. Biblia inasema Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko. Anatoka wapi? Nijibu tafadhali ndio tuende pamoja. Achana na huyu rafiki anaitwa usingizi, anataka kuharibu tu. Alikuwa anatoka wapi? Anaenda wapi? Huyu bwana anatoka Yerusalemu. Yerusalemu ni wapi? Ni kama wewe umetoka mahala fulani unaelekea kwenye malengo yako. Unatoka mahala fulani unaenda kwenye mipango yako. Unatoka mahala fulani unaenda kwenye ndoto zako. Kuna mahali ambapo umejipanga unaenda. Huyu ndio bwana alikuwa huyu. Na Biblia inasema alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi. Nisikilize. Unajua kwa nini aangukie wanyang'anyi? Hakujua ya kwamba katika njia anayoifuata kuna wanyang'anyi. Hakujua. Kwa sababu nina imani ya kwamba angelikuwa anajua ya kwamba nikitoka Yerusalemu ninapokwenda huku nitakutana na majambazi, angeweza kwenda na watu wawili, angeweza kwenda na silaha na angefika.
Hakujua. Ukiangalia hilo andiko utagundua hakujiandaa kwa ajili ya wanyang'anyi. Ndio sababu na kufundisha kuhusu umuhimu wa vita vya kiroho. Hakujiandaa, hakujua, ila kichwani amejaa malengo. Natoka hapa naenda Yerusalemu, itanichukua masaa 4. Ninapokwenda nitafanya hiki na hiki, nitarudi. Una matarajio. Ni kama binti ambaye anaolewa. Unatoka Yerusalemu unaenda Yeriko, naingia kwenye ndoa. Nitakuwa na watoto, nitakuwa na amani katika ndoa yangu, tutajenga nyumba, tutanunua gari na tutasomesha watoto wetu. Umetoka Yerusalemu unaenda Canaan, lakini ubaya ni kwamba haujui ya kwamba hiyo njia unayopita ina wanyang'anyi, ina wezi, na haujajihami, haujafanya lolote. Ni kama leo hii ni tarehe 1, wote tunasema tunaingia mwezi wa 12, tutafanya kazi, tutakula Krismasi, unaona? Tutakula Krismasi, tutavuka salama, tutaingia mwaka 2018 pamoja, tutasifu na tutaanza mipango yetu. Unatoka Yerusalemu unaenda Canaan, lakini hapa katikati kuna kitu hujajiandaa. Ndio maana ya vita vya kiroho, hakujiandaa. Na matokeo yake yako katika ile andiko. Rudi nyuma kidogo, unaenda mbio zaidi, nenda vile nitakavyokuambia. Angalia uone. Akaangukia kati ya wanyang'anyi. Akaangukia. Nisikilize, kuna kitu ambacho kinatendeka wakati ambapo haujui vita vya kiroho na haujui umuhimu wake. Kwanza utawaangukia. Unajikuta katika mambo ambayo haukutarajia. Unajipata katika hali ambayo haukudhani itakupata. Unajipata katika shida ambayo haukutegemea. Ndio sababu unaona watu wamekaa hivi. Ndio sababu unaona wengi wanatembea vichwa chini. Ndio sababu unaona wengi wamekata tamaa. Kwa sababu gani? Alipokutana na hao wanyang'anyi, wanyang'anyi hawatakunyang'anya tu. Kitu cha kwanza watakusimamisha. First walijitokeza na wakamsimamisha. Kwa nini wanamsimamisha? Na kuuliza swali wewe, kwa nini wanamsimamisha? Hakujua wapo njiani, hakujiandaa na wala hakujipanga na hakufanya chochote. Kukosa kujua umuhimu wa vita vya kiroho ni hatari kwako. Na tukio la kwanza ni kwamba unasimamishwa katika safari yako. Malengo yako yanasimamishwa ghafla. Mipango yako inasimamishwa ghafla. Shughuli zako zinakatizwa ghafla. Huyu bwana walimsimamisha cha kwanza. Amekutana hao, hili neno wanyang'anyi ni wezi. Na kumbuka Biblia inasema mwivi huja kuiba, kuchinja na kuua. So ameanguka kwao kwa sababu hakuwa na habari. Kuingia katika mwezi, mwaka au wiki au katika mradi fulani au katika juhudi fulani au jukumu fulani pasipo kujua mahala pa vita vya kiroho, unatafuta kuanguka kwa mikono ya wanyang'anyi ambao kitu cha kwanza walimsimamisha. Simama. Na wamekuja na mapanga, akasimama. Safari imekatishwa. Simama hapo. Angalia kilichofuata. Twende na ile andiko. Anasema wakamvua nguo. Unajua hapo ndio wengi walipo. Kuna wengi ambao wako hapa kwa kukosa vita vya kiroho. Cha kwanza umesimamishwa. Ndoto zako za kuolewa zimesimama. Ndoto zako za kazi nzuri zimesimama. Ndoto zako za kujenga zimesimama. Kisa na maana ni nini? Sio kwa sababu ya kitu kingine. Haukuelewa, haukujiandaa, haukujihami kwa vita vya kiroho. Huyu jamaa hakujua. And then cha pili, Biblia inasema wakamvua nguo. Nguo ni nini? Nisikilize ndugu zangu ambao mko hapa. Tuko hapa saa hii. Mungu aiweke mbali. Lakini nisikilize. Unajua tumekuja ibadani na tumekaa tunaabudu. Mamluki wakaingia, hawajali mama wala baba. Kitu cha kwanza waseme simameni wote, mtasimama tu. And then waseme toa tai, utatoa kwa haraka. Toa shati, utatoa kwa haraka. Vua viatu, utavua. Vua vest, utavua. Watakaposema vua suruali, shida imeanza. Ewo. Unanielewa? Watakaposema vua nguo zote, umebaki uchi wa mnyama. Kuanzia wakati huo ramani yako imepotea.
Na ndio walimfanyia huyu bwana. Ujasiri wako utakatika. Nataka nikuonyeshe kinachotendeka katika maisha yako. Unadhani umerogwa. Ujasiri umepotea, umeanza kukaa hivi. Ewo. Na kumbuka ulikuwa unaenda Yeriko na haukujua kwamba kuna wanyang'anyi njiani. Haukujiandaa. Na kwa sababu hiyo umeanguka ndani yao, wakakusimamisha, wakakuvua nguo. Kilichotokea ni nini? Ujasiri wako umepotea. Ramani yako imepotea kabisa. Unaenda mbele na nyuma. Unazunguka, ukiona anakuona huku umerudi huku. Hauna ujasiri. Unaweza ona kwa nini haujiamini. Unaweza ona kwa nini hauamini kama kuna kitu chochote unaweza timiza wewe. Ni kwa sababu ya hiki kitu kimoja. Kosa la huyu ndugu, hakuiba kitu cha mtu, hakutembea na mke wa mtu. Kosa lake ni moja, njia aliyopitia hakujua kwamba kuna wezi, hakujiandaa na hakujihami. Alidhani ya kwamba ni kawaida, ni kama vile watu naenda. Wakamkuta wakamvua nguo. Nguo ni nini ndugu zangu? Nisikilize. Nguo maana yake ni utukufu, ndio vazi lako. So unapopoteza vita vya kiroho unapoteza utukufu. Aibu imekupata. Uliye juu umeanza kushuka chini faster. Ni nani? Shida yangu iko wapi pastor? Shida yako iko pale juu. Hakujua kwamba kuna wezi katika hiyo njia. Nguo maana yake ni kibali. Nguo maana yake ni mafanikio yako ambayo Mungu amekupa. Nguo ni afya yako ambayo Mungu amekuvalisha. Nguo ni amani na furaha ya ndoa yako ambayo umeanza nayo safari. Ndio nguo zako ulizoanza nazo. Umempata mume anakupenda, unampenda, mnaishi vizuri, lakini ghafla kwa kutojua vita vya kiroho hapa katikati umesimamishwa na umevuliwa nguo. So umebaki hauna ramani, hauwezi kujiamini, hauamini kama ni harusi uliyotumia shilingi milioni 20 kuifanya tena. Hauamini kama ni mme au mke ambao ulimchumbia miaka zaidi ya miwili. Kwa sababu gani? Umevuliwa nguo. Leo hii na usiku wa leo nguo zako zinarudishwa katika jina la Yesu. Na kwa nini nivuliwe nguo pastor? Ni kwa sababu haujui, haukujua ya kwamba ninapita njia ambayo ina majambazi. Nisikilize. Huyu mtu akitoka Yerusalemu akienda Yeriko alikuwa na muda. Nitatoka saa, ukienda Dar es Salaam mara mingi nasikia mwenzangu akiniambia, Pastor, nikitoka saa 12 kwenye saa 4 nitakuwa nafika. You have time frame. Unaona kwa nini vitu vingi ulivyopanga Januari havijawahi tokea mpaka leo? Ulikuwa na mpango ya kwamba itakapofika mwezi wa 8 hiyo nyumba nitakuwa nimemaliza bwana. Imefika mwezi wa 9 haujasonga chochote kwa sababu haukujua vita vya kiroho kuhusu unachokifanya. Unaweza ona kwa nini miaka yako imeenda. Ile muda ambao ulikuwa unawaza ya kwamba nikifika hapa maisha yangu yatakuwa mazuri, huo muda umefika, hujafanya lolote. Umefika miaka zaidi, unaelekea 40, hujafanya lolote. Sio kwa sababu ya chochote, haukujua, haukujiandaa, haukujihami katika vita vya kiroho. Umeshtukishwa njiani na ukasimamishwa, and then ukavuliwa nguo. Ndio sababu usiku wa leo nataka kumwamini Mungu ya kwamba Baba, nirudishie nguo yangu. Sijui ni nguo gani ambayo imetolewa kwako, unajua. Wengi tuko hapa tu umevuliwa na hausongi dada, hausongi kabisa. Huyu ndugu hakuwa na mahali anapokuwa anaenda. Hebu tuendelee kidogo. Biblia inasema wakamtia jeraha. Unaweza ona sababu ya majeraha ya moyo? Wakamtia jeraha, kaanza kumpiga piga. Ndio sababu maisha yako yamejaa majeraha. Kosa liko wapi? Kwa nini huyu jamaa apata haya majeraha? Jibu liko pale juu. Ni kwa sababu alitoka nyumbani, amepanga safari, amejiandaa safari, lakini hakujua kwamba kuna adui atajitokeza. Angelijua ya kwamba kuna adui atajitokeza, angelifanya kitu. That's why nakuhurumia.
Unaweza jua ni kwa nini mara mingi ninapoitisha mfungo nasema Januari tuna mfungo wa siku 21. Ninapoona washirika fulani wanacheza nao, najua huyu hajui kilicho katika safari. Unaweza ona ninaposema tuna mkesha wa tarehe 1, naona washirika fulani anasema bwana, mimi nilikuwa naona kama nilale, na kuangalia najua haujui unachokifanya wewe. Huyu ndugu hakujua ya kwamba kati ya Jerusalem na Yeriko kuna wezi njiani, hata kama ni kubeba mawe. Angelibeba tu hata mawe, usi wangemtokea vichakani na alipue mmoja, watamwacha na ataendelea. Anaweza cheleweshwa dakika 5, lakini ni kweli ni kwamba akimshampiga mmoja na huyu jamaa amezimia, wanaona miguu juu, lazima watasema oga, acha twende, atatumaliza. Lakini jamaa hakuwa na jiwe wala chochote. Unaondoka hauna andiko wala upanga, hauna maombi wala chochote, naenda Yeriko. Ndio sababu umevuliwa nguo, na matokeo yake ana majeraha. Majeraha mengi tu. Mme uliyempenda amekujeruhi, watoto uliowapenda wamekujeruhi, maisha uliyoyapenda amekujeruhi, biashara uliyoegeza ndani imekujeruhi. Kwa nini unajeruhiwa? Haukujua ya kwamba njiani kuna adui. Na ndio sababu Mungu anamwambia Adam, nimekubariki uzae, uenee, ukaweze kusambaa, lakini tiisha. Tiisha, uwe na mamlaka. Kwa njia nyingine ni kwamba Adam, usingoje huyu jamaa jitokeze. Jiandae ukijua kwamba katika kuzaa, kuenea na kusambaa kila mahala kuna jamaa atakuinukia. Kaa chonjo. Adam akaona kama Mungu hiyo ni story. Akakaa amepotelea kwa matunda, mama anakula parachichi huku na yeye anakula mengine huku. Amejisahau. Hakujua kilichomkuta. Akajeruhiwa. Hebu tuendelee. Nataka uniangalie vizuri tafadhali. Naenda na andiko moja. Wakaenda zao. Wakaenda zao wakimwacha karibu kufa. Nisikilize, wamemwacha karibu kufa. Maana yake unapokosa vita vya kiroho unajipata hapa karibu kufa, ni kwamba you are stranded. Umetoka Yerusalemu unaenda Yeriko, umefika katikati, huwezi rudi na huwezi endelea, so inabidi ubaki pale. Umeingia katika ndoa, umeanza vizuri, and then ukajisahau ya kwamba kuna adui. Umefika mahala tayari umebebeshwa watoto watatu, huwezi rudi kwa mama yako tena, huwezi endelea, mambo yameumana, sasa umebaki katikati. Biblia inasema karibu ya kufa. Hapo ndio walimwacha. Kosa lake ni nini kanisa? Na kuuliza tena, kosa ni moja. Huyu jamaa hakujua kwamba hao watu wako njiani. Wewe unayejua leo hii unafanya nini? Unaweza ona tatizo lako? Unaweza, hebu piga picha mahala nimefika hapa. Piga picha na uone umekosea wapi. Angalia vitu ulivyoingia ndani bila kuchachamaa kiroho. Angalia maamuzi uliyoyafanya bila kuchachamaa kiroho. Angalia hatua nyingi tu ulizopiga, miaka mingi ambayo uliingia ndani bila kusimama kiroho. Unaweza jua majibu sasa, kwa nini maisha yangu yapo mahala nilipo. Somewhere, somewhere you are stranded. Umebaki njia panda. Niende wapi? Nife ama niishi? Unaona? Niendelee ama nifanyeje? Ndio sababu unaona kuna watu fulani nasema Yesu surudi. Arudi afanye nini saa hizi kwa kweli? Afanyeje sasa? Hii ya kwako unataka urudi sio kwa sababu Mungu hana haja uende mbinguni, ni kwa sababu umepoteza vita vya kiroho. Hii sio kwamba una mkosi unakufuata. Hii sio kwamba una bahati mbaya. Hii ni kwa sababu ndugu yangu umejifunza mafunzo mingi ya kibibilia, umejifunza kuomba, umejifunza kutoa, umejifunza kutumika, lakini haujajifunza vita vya kiroho. Haujajua kuviweka mahali ambapo unatakana viwekwe. Haujatambua ya kwamba hata wakati mambo yangu yako sawa, nahitaji nijue ya kwamba kuna adui ambaye anatakikana nimtiishe. I just need to stand against it.
Hata kama mtu hajanikosea, nahitaji tu niwe tayari ya kwamba iwapo atanikosea akutane na jiwe hilo, na atakayetokea huko akutane na hilo, na atakayetokea huko akutane na hilo, na atakayekaa juu na akutane na hilo. And then unaendelea. Unapofika mahala unahisi tena, unasema okay, pengine jiwe nililorusha limedondoka, wacha hili liandame naye na hili liandame. Hii ndio njia ya kutembea. Huyu jamaa angelianza hivyo, sidhani kama hawezi wangekuja. Hebu niambie, huyu jamaa angekuwa ametokea Yerusalemu anaenda Yeriko, alafu wa jamaa wasikie anaongea, vipi unaendeleaje bwana? Alafu mwingine anaja niko sawa. Hawezi wangejitokeza, lakini walimuona yuko peke yake, hana habari. Saa nyingine unajisahau sana mama, saa nyingine unajisahau sana dada. Mambo yanaweza kuwa mazuri. Mojawapo ya majira ambayo adui atakuvamia nayo ni majira ambayo kuna utulivu. Mambo yako yako sawa, hela unayo, watoto uliotaka wapo, mume anarudi nyumbani na nyama kilo 1 kilo 2. You see, nguo sio shida, amani unayo ya chumba hapo ipo. Utajisahau. Na katika hii safari hapo ndio hawa majambazi wanajitokeza. Hebu tusonge mbele. Wakaenda kwa nasibu, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile. Alipomuona alipita kando. Nisikilize, shikilia hapo. Unaweza jua kwa nini unasema mimi nina roho ya kukataliwa. Una roho ya kukataliwa ni kukosa vita vya kiroho. Kuhani huyu jamaa alikuwa ametokea Yerusalemu. Unajua Yerusalemu inamaanisha ni Myahudi. Ni Myahudi huyu. Anayepita ni kuhani. Wamisri hawangekuwa makuhani. Wafilisti hawangekuwa wakuhani. Makuhani walikuwa ni Wayahudi tu. So maana yake katika hali ya kukosa vita vya kiroho, Myahudi mwenzake anampita, anamuona ana shida, anampita kando. Sema kwa kweli mimi siwezi kukusaidia. Anampita. Unaweza ona kwa nini unajaribu kulia msaada kwa watu ambao unahisi wana uwezo wa kukusaidia, hawawezi. Kwa sababu ya kukosa vita vya kiroho. Biblia inasema huyu kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia na alipomuona akapita kando. Wanakupita kando. Mjomba ana uwezo wa kukutoa, lakini hajapata mzigo wa kukusaidia. Kisa na maana huna vita vya kiroho. Mume wako ana nafasi nzuri ya kukusaidia, lakini haoni haja, anakupita kando. Watoto wako ambao uliwasomesha wana nafasi nzuri ya kukusaidia, lakini hawana habari. Hawana habari kabisa. Miaka ya nyuma kabisa nikiwa form 3, kidato cha 3, kitu kilinisukuma tu nikiwa shuleni nikimbie nyumbani. Kitu kilinitoa tu kwa shule ya kwamba niende nyumbani. Nakumbuka ilikuwa Ijumaa. Kitu kikanitoa tu niende nyumbani. Sikuomba hata ruhusa, nilijaribu tu kutafuta njia nikaondoka nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani, wapendwa, nisikilize. Dada yangu alikuwa hakai mbali, Shinyanga ni mbali kutoka hapo, na anafanya kazi kwa hospitali, ana uwezo. Ndugu yangu, kaka yangu ana uwezo, ni mwalimu kwa shule fulani, yuko vizuri tu. Lakini nyumbani nilikuta mama wamelala njaa zaidi ya siku 3. Hawana chakula kabisa. Ana watoto ambao ni watoto wa ndugu yangu wamepigwa na njaa, hawana nguvu. Bibi alikuwa amefunga mkanda kabisa. Amefunga mkanda hivi, anakunywa maji tu. Nakumbuka kabisa nilipouliza nini, wanasema hatuna unga, hatuna chochote. Kwa nini? Hawana hela. Nakumbuka nikiwa mwanafunzi nilivua saa, nilitoa saa yangu, nikaenda kwa jirani pale, kamuuliza unapata hela yote? Akanipa hela karibu shilingi 5,000 ya Kitanzania. Kurudi nyumbani kaambia nao, hii kimbia nayo uende ununue unga, mnunue mboga, na hii chukua kwa huyu mwingine, hii ni nauli, kimbia. Hawana hata nauli ya kufika kwa dada. Hii chukua ni nauli, uende kwa dada umwambie nyumbani mambo ni mabaya. Na katika hicho kitendo cha kukimbia, alipoenda kwa dada kufika, dada akaanza kutoa machozi, kwa sababu njaa ya siku 3 sio mchezo, unajua. Mtoto ameisha. Hiyo siku hiyo dada akashuka, yani saa hiyo kumuona na kusema turudi.
Gari imerudishwa gunia moja la mahindi. Hapo hapo dada amepita kwa ndugu, kwa sababu alikuwa yupo mbali, naye ameshuka nyumbani na hela. Now, nasema nini hapa? Msaada ulikuwepo, lakini Biblia inasema Myahudi alipita. Myahudi wako hatapita tena katika jina la Yesu. You see, vita vya kiroho, msaada sio kwamba haupo. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, ni msaada wa karibu wakati wa shida. Lakini kwa nini msaada wangu hauji? Umeanza hii safari pasipo kujua ya kwamba njia imekaaje. Umeanza hii safari kujua ya kwamba mpinzani wako ni Ibilisi. Umeanza hii safari pasipo kujua ya kwamba kuna mtu katika ulimwengu wa roho ambaye hakutakii mema. So usipojihami, usipojiandaa, Biblia inasema Myahudi kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando. Hataki kumsikia. Nisikilize. Kwa kweli, kwa njia ya huruma, mtu amevuliwa nguo, amepigwa, amejeruhiwa, amerushwa pale, na wewe ni kuhani, hata kama ni mchawi, si utoe yale mapepo umfanye awe mshirika wako. Basi nataka nikulete karibu ndio uone kwa nini. Yaani unaona kabisa huyu mtu si ana uwezo huyu, na hii ndio nafasi yake. Unaingia kwa ofisi kabisa, wanakuambia hii ofisi ndio inayosaidia watoto yatima, na watoto wako ni zaidi ya yatima, kwa sababu wamepoteza mama, wamepoteza baba, wamepoteza na ndugu. Lakini unaenda pale, haujui vita vya kiroho mama. Kwako wewe unawatazama wanadamu, haujui maana ya hata kama mambo yako sawa nisimame, unaanguka kwa wanyang'anyi. Ndio sababu unaona Myahudi anapita. Kwa nini Myahudi apite? Alikuwa amemnyang'anya nguo. Hiyo ni nguo gani? Amekunyang'anya kibali, amekunyang'anya utukufu. So kwa ulimwengu wa roho hakuna kinachoweza kukuunganisha. You see, kuna jinsi ambavyo unapiga vita vya kiroho, kuonekana kwako ujumbe umeshaingia kwa moyo wa huyo kwamba msaidie, simwache atoke bure. Kwa sababu unajua jinsi ya kusimama. Na tusonge mbele kidogo. Biblia inasema na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamuona, akapita kando. Mlawi hawatakupita kando tena katika jina la Yesu. Na kuonyesha kitu. Unajua saa nyingine watu wanaponiambia pastor, mimi nina roho ya kukataliwa, namwambia una roho ya uzembe wa kiroho. Huwezi mshika Mungu na watu wakupite. Huwezi. Ukimshika Mungu badala watu wakupite wanakutafuta. Huwezi. Lakini nini hiki ambacho kimeziba masikio ya watu? Angalia, kuhani amepita. Kuhani ni pastor. Pastor amepita. Msaada wa kutegemea amempita. Kuhani ni mrokole ambao mnaimba naye kwaya. Mrokole. Huyu jamaa walikuwa wanaimba naye pambio, anamuona hana nguo, anasema sitaki mkosi. Sitaki mkosi. Sitaki kabisa mkosi. Huyu jamaa atanisumbua. Unaona maisha ambayo kukosa vita vya kiroho inatuingiza ndani? Unaona maisha ambayo kuwa careless na mambo ya kiroho, unaona mahali inatuingiza? Inatuingiza kusimamishwa, inatuingiza kujeruhiwa, inatuingiza kuvuliwa nguo, and then inatuingiza katika hali ya kukataliwa. Biashara nzuri, duka umelipamba, linameremeta, lakini kuhani anapita, kuhani anapita, Mlawi anapita. Thank God. Biblia inasema mstari unaofuata, lakini nataka nikwambie kitu, usiuchangamkie. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake, na kutangazia Msamaria atakupata katika jina la Yesu. Anasema lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia. Unajua maana yake? Mara mingi ukiwa katika vita vya kiroho, msaada wako hautatoka kwa watu hata unaowajua. Msaada wako unatoka kwa watu ambao huwajui. Msaada unatoka kwa watu hukutegemea. Huyu sio huyu ni Msamaria.
Mtu ambaye sio mrokole. Nakumbuka nikiwa nimelala Peace Hotel, na hili andiko hili, huu mstari huu, is it Peace, hapa hapa Kirumba. Chumba changu kilikuwa kimeangalia kanisa fulani hapa. Nikalala chini, nikashika ardhi na hili andiko hili, nikasema Baba, sihitaji siombi nikitazama wala ambao niliwahubiria, siombi nikitazama wala ambao nawajua, ninyanyulie Msamaria ambaye hata simjui, ninyanyulie Msamaria ambaye watu wasije wakasema nilivunja kanisa lake ndio nikapata msaada. Nimeweka mikono chini kwa ardhi, Mungu nitumie Msamaria. Kutoka saa 9 mpaka saa 2 niliomba mpaka usingizi ukanichukua hapo. Nimeweka mikono chini, nalilia Mungu ya kwamba Mungu, katika hali hii ili huduma itoke, ninyanyulie Msamaria. Na kufika saa 5 Mungu alikuwa amenipa Msamaria. Macho yako unapokuwa katika vita vya kiroho, Mungu atakupa watu ambao nilikuwa nimewajua, nilikuwa nimewaita katika kikao. Tulikaa Midland. Tulikaa Midland ndugu yangu. Tulikuwa watu 20 katika kikao. Wakaniambia, wanaonijua, wananifahamu kabisa. Nilikuja kupata hili andiko baada ya kupata kichapo. Watu wanaonifahamu kabisa wakaniambia, Pastor, toa budget. Niliposikia toa budget na wakasema chakula tutatoa. Nimepitishiwa wali vizuri, nimekaa siku 2 3 nimekuwa nikifunga, alafu mpe mtu kama huyo wali ni hatari. Na ukula bila huruma, soda zimepangwa, Pepsi, Mirinda na kila kitu. Nikajua hapa kuna sawa, kuko sawa. Katoa budget. Budget yangu ya kwanza ni nyumba. Budget ya pili ni vyombo. Budget ya tatu ni ukumbi. Budget yangu ya nne, at least nipate hela ya mfukoni ya kuniwezesha nifike kanisani na kurudi. Kasema sema jumla. Tukapiga hesabu tukapata milioni 20. Kasema hiyo hela ndogo, andika karatasi, peana kwa kila mmoja. Wewe utatoa ngapi? Huyu milioni 2, milioni 1. Kunirudishia tulikuwa tumepata milioni 19 na laki 6. Waliponipa maji ya barafu yakaja moyoni, nikasema Mungu, asante kwa kweli umetembea na mimi. Mungu alinisaidia sikupigia mke wangu simu ya kumwambia njoo, kwa sababu alikuwa hajaja, yuko nyumbani. Kuna mipenyo mingine usije ukakimbilia kuitoa kabla hujaifikia. Hakikisha unatakana ukemee saa nyingine roho ya Yusufu ambaye inakimbia tu na kuongea maneno itakutupa gerezani. Unajua, sikukimbilia kuambia mama halo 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 tumepata. Nisikilize. Baada ya kumaliza nimerudi nyumbani, nipige magoti niseme Bwana asante. Tulishachagua mhasibu, ambaye wewe ndio mhasibu. Nampigia mhasibu kesho asubuhi, una ngapi? Nasema pastor nina 160,000. Hey, milioni 19 160,000, tutapataje nyumba hapa? Na mimi nimeenda Nyakato kutafuta nyumba, nishapata nyumba ya milioni 2. Nyumba nzuri kabisa ya milioni 2. Jioni mhasibu ananipigia simu, anasema pastor, kumeharibika. Kati ya watu ambao walikuwepo ndio hao unaona makuhani, hao ndio unawaona makuhani na makuhani na nani hao? Na Wayahudi. Wayahudi waliokuwa ndani na makuhani waliokuwa ndani waliporudi kwenye vikao vyao wakasema, kama Mungu amemtuma kwa nini aje atusumbue? Kwani sisi ndio wenye huduma? Si Mungu alimuita yeye? Kwa nini aje atusumbue nini? Wakahusisha mchungaji mmoja. Huyo mchungaji akasimama akatoa akasema, mbegu yoyote utakayotoa kwa huyo jamaa umelaaniwa, so chagua. Jamaa wakarudisha nyuma. Aliponipigia mhasibu nikasema, nikajikuna kichwa, nikarudi chini, ili andiko likanikujia ya kwamba Baba, ninyanyulie Msamaria, Myahudi hata nielewa. You see, nilijua ya kwamba huyu ni shetani moja kwa moja. Sikuangalia mtu, sikulaumu mtu. Baadhi ya hao watu wengine hata ni washirika, na baadhi ya hao watu wengi ni marafiki zangu mpaka leo. Kwa sababu gani? Nilijua ya kwamba natoka Yerusalemu naenda Yeriko, lakini sitafika tu kwa urahisi. Hapa katikati kuna wizi. Bahati nzuri nilikuwa nimejihami, bahati nzuri nilikuwa nimejiandaa, ndio kwenda kulala chini na kusema Baba, kuna watu katika Biblia niliwaita nikasema, kuna watu Biblia, Paulo anasema ninafurahi sana kwa ujio wa Akaiko na Fortunatu na Stefano na Onesiforo, kwa sababu kila ambacho nilikuwa sina wamenikirimia. Akasema hao watu wameburudisha moyo wangu. Akasema muwatambue sana watu kama hao. Haya ndio maandiko nilikutana naye, nimeyaweka mfukoni. So kushika ardhi ilikuwa ni Mungu. Ninadai Onesiforo wangu, ninadai Akaiko wa mji huu waburudisha moyo wangu. Kuanzia saa 9. Ukikosa vita vya kiroho utakataliwa. Utakuwa mchungaji, utapeleka kipeperushi na watakurushia. Utatoa kanda unapeleka, na utatoa kanda ya muziki upatie mke wako na avunje. Mke wako unaye dhani ya kwamba atakusupport, umempa kanda yako uliyotoa na kwambia hizi ni vitu gani unazoimba, sisikizangi vitu kama hizo. Kwa sababu gani? Myahudi alimpita. Na tusonge mbele nimalize hiki kitu. Anasema mmoja kati ya kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia. Mstari unaofuata, akakaribia akamfunga jeraha zake. Sema amen. Akazidia mafuta divai. Utatiwa mafuta mwezi huu katika jina la Yesu. Jeraha zako zitapona katika jina la Yesu. Anasema akatia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake. Mwezi huu utapandishwa juu katika jina la Yesu. Kinachotokea hapa ni marejesho. Lakini sikiliza, bado huyu bwana hana ukombozi. Licha ya kwamba wamemtia jeraha, wamefunga majeraha yake, wamemweka juu ya mnyama, wamemwagia divai. Angalia kinachofuata. Akampeleka mpaka nyumba ya wageni akamtunza. Na swali kwako, alikuwa anaenda wapi? Huyu bwana alikuwa anaenda wapi? Na kuuliza kama uko kwa hii ibada, alikuwa anaenda wapi? Na hapa alipopelekwa ni wapi? Hospitalini. Unaona, ukikosa vita vya kiroho unaelekea huku and then unapelekwa huku kwa sababu hauna jinsi. Kwa sababu hauna jinsi, maisha yanakupeleka mahali yanapotaka. Kwa sababu tu ya kukosa vita vya kiroho. Huyu bwana alipotoka asubuhi aliambia mke wake, mama, naenda Yeriko, nachukua mzigo, nitarudi jioni. Saa 8 nitakuwa hapa. Leo hii wanapiga simu, alo, huyu ndio mme wako eh? Oh, ni mme wako eh, mme wane, njoo umuone hapa Seketule, chumba cha 6. Kwa sababu gani? Safari yako imepinduliwa kwa sababu hauna vita vya kiroho. Unaweza ona hakuna mtu anayeolewa akatamani aachike. Hii ni safari imepinduliwa kwa sababu uliolewa bila kujua umuhimu wa vita vya kiroho. Hakuna mtu anayeajiriwa kazi na akatamani afukuzwe kazi. Kwa nini safari yako igeuke? Imeingia kule. Kwa nini uwe na maisha umesoma, unatamani uwe na maisha yako, lakini somewhere umepinduliwa, umeingizwa katika madeni ambayo huwezi toka? Ni kukosa vita vya kiroho. Ndugu anaenda Yeriko, amejikuta katika chumba cha hospitali, shindano kibao, vidonge vingi tu. Watu wanaowaona hakuna anayefanana na Yeriko. Naona tuna wadada weupe wekundu, wanamfanyia vituko, geuka kaka, pup pup, 4 kwa mgongo, tutarudi jioni. Madawa, hakuna dawa tamu unless ya mtoto mdogo. Kila dawa ni kali. Sikujui, lakini mimi naelewa yale niliyomeza wakati ule yote yalikuwa makali. Sijui kama ametengeneza mazuri saa hii. Lakini dawa zote nilizozipata, hakuna mtu anayemeza dawa akijiramba. Kuna mtu yote anameza dawa akifanya hivi? Hakuna mtu yote akimeza dawa utaona sura ambayo ndio utajua unafanana na baba yako. Nakwambia ukweli, ukitaka kujua kama unafanana na baba yako, meza dawa. Meza. Au ni binti, nikwambie kijana, ukitaka kujua mke wako atakaaje akizeeka, mpe dawa. Atakapo meza utaona leo kumbe hivi ndio utakuwa jamani. Haleluya. Huo ndio mtihani nakupa bure. Mpe. Haipo damu. Huyu jamaa alikuwa anaenda Yeriko, lakini amejipata katika chumba. Sasa ameanza kufanyiwa vituko. Watu wanabadilishana muda. Tena wako makini kwe. Saa 4 kamili wamefika. Mashindano mkononi, geuka kaka.
Nilikuwa naenda Yeriko. No, hapa ndio Yeriko. Kwa sababu ya kukosa vita vya kiroho utabidi ufanye tunachofanya. Sha, sha. Tutarudi saa 7. Haleluya. Hili halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Nilitumwa usiku wa leo nifanye mambo kadhaa kwako. Cha kwanza, unarudishiwa vazi lako katika jina la Yesu. Cha pili, safari yako itaendelea katika jina la Yesu. Cha tatu, unatolewa mahali ambapo umepinduliwa ukawekwa katika jina la Yesu. Ndio kazi ya marejesho. Jamaa kapinduliwa kutoka Yeriko, amepelekwa chumba cha ndani. Nilikuja Mwanza kufanya huduma. Usipokuwa na vita vya kiroho unajikuta Butimba. Niambie utasemaje Butimba? Badala ya kuambia washirika Bwana asifiwe, unaambiwa wafungwa. Nilienda Butimba nikakutana na mchungaji mwenzangu. Amepiga magoti, wanasema aongee kama amekaa hivi. Aliposimama kuomba wakamwambia, look, maombi marefu hapa hayapo. Haleluya. Hakuna maombi marefu tena, punguza maneno. Umenisikia mbele yetu. Alipojaribu kuongea ananijua huyu ni rafiki, akamwambia, look, urafiki hapa haupo, rudi huku. Tena wewe umeanza kichwa, hatutawahi kukuleta hapa tena. Unaona? Alitumwa Yeriko. Lakini ukikosa vita vya kiroho, that's why nakwambia, sijui kama umepokea hili somo bwana. Nisikilize, hata kama mambo yako sawa, hata kama vitu viko sawa, elewa ya kwamba una mpinzani na ni wa kiroho. Saa na wakati atakaoinuka haujui. Ndio sababu Yesu alipowafundisha kuomba alisema msalipo msali hivi. Mwisho akasema utuokoe na yule muovu. Tutakapoondoka safari yetu tunaenda Yeriko, tusaidie huyo mnyang'anyi asitukute. Tunajifunika damu yako, tunaenda. Tunaachilia mishale ya damu mbele yetu asitupate. Ndio sababu unaweza enda na urudi. Unaweza ona jinsi unaweza ishi maisha yako mwaka hadi mwaka. Hauna mwaka bora nyuma ambao unatamani kwa sababu umejikita katika vita vya kiroho. Unaweza jua kwa nini naomba kila siku. Hii ndio sababu unaniona nakuja kila siku ofisini, kwa sababu najua hii safari nisipochunga kuna wanyang'anyi njiani. Unaweza jua kwa nini tuko hapa leo. Unaweza jua kwa nini tunaandaa maombi ya siku 30 au 21 huko Januari. Unaweza ona kwa nini tunakuja kila Jumatatu. Kwa sababu hatujui mnyang'anyi ambaye either yuko kwenye Jumatano ama yupo kwenye Alhamisi ama ni hiyo Jumatatu. Lakini tunapojiami tunakwenda tu, tunasonga tu. Unaweza ona kwa nini kuna baadhi ya marafiki zako ambao hata kama mvua inanyesha na ni Jumatatu lazima wafike. Afadhali waonyeshewe, kwa sababu ametambua anahitaji vita vya kiroho, kwa sababu sijui mnyang'anyi wangu amejificha wapi. Ukipoteza vita vya kiroho, umepoteza haya ambayo nimekufundisha leo. Nataka niamini Mungu ya kwamba usiku wa leo ni usiku wako wa ushindi. Nasema utakuwa ni usiku wako wa ushindi. Nasema utakuwa ni usiku wako wa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Bwana, unajua maana ya kupatikana kwenye hiki chumba? Umejikuta tu umekuwa omba omba. Haupendi lakini inabidi. Umejikuta tu umekuwa mtu wa kutegemea watu. Haupendi. Ndugu yangu, nilikuwa kama wewe. Vita vya kiroho ndio vilinitoa. Mwaka wa 92. Siwezi nikasahau. Is it 62 kweli? No, 64, 94. Nimemaliza form 4. Nimekuja nyumbani, kaka yangu alikuja akasema hongera. Alinipa mashati manne. Mashati manne. Akanipa na suruali mbili. Nzuri kweli. Kwetu siku ya Jumapili ni siku ya soko. Ndio siku ambayo vijana wote tunajitokeleza kwa mitaa. Tuje tuwake wake. Ni siku ambayo ni siku ya Jumapili, sio siku hizi kando na ibada. Ndio saa utaona vijana chaguo lako. Ndio saa ambayo utaona kama una viatu, kama una ndala, unazisugua. Hizo mistari zote zinaonekana zote, zote tatu. Hizo ni lazima uwe na big G ya kula. Wezi kaa umekauka mdomo Jumapili. Kutoka asubuhi mpaka jioni tunatembea soko. Nilikuwa nimejipanga kweli ya kwamba Jumapili hii kitaeleweka. Kitaeleweka. Jumamosi nakwambia vita vya kiroho kitaeleweka.
And then aliponipa hizi nguo zilikuwa chafu. So nikazichukua kwenda kuziosha mtoni. Kwa mto nilienda kuziosha pale. Niliosha karibu mara 7. Sio kwamba niliosha vibaya, mara 7. Nimeziosha zikang'ara, nikaangalia zikang'ara, nikarudisha. Kwa sababu maji ni bure, silipi. Narudisha na sabuni ya kipande. Unaielewa? Yaani mpaka ikapungua. Mimi mwenyewe ndani ya moyo wangu najua nimefanya jambo la muhimu kweli. And then nimechukua marashi. Unajua marashi yale meupe wanaita mothballs. Kwetu yalikuwa ni marashi, unayavunja alafu unaweka ndani, unatumbukiza ili inukie vizuri kwa sababu huna perfume. And then nimekuja nazo napiga mpinja na ngoja tu. Mrusi na utwanga vizuri na ngoja Jumapili. Yaani kitendo cha kuziweka kwenye kamba. Kaka kuja akaniambia umetoka wapi? Nikamwambia natoka kufua bwana. Nilidhani najibu vizuri. Akaniambia kufua nini? Sikujibu. Nilidhani atanipongeza, haleluya. Nilidhani ataniambia hongera. Akaniambia wewe ni mjinga sana. Kamuuliza kwa nini? Hizo nguo kama hizo unaweza enda kufua kwa mtoni? Uliona zinakaa mtoni? Nikamwambia ningefanyaje? Maji yanayotaka nifue ndani siyawezi. Ningefanyaje? Akaniambia wewe ni mtu mshenzi. Akazichukua hizo nguo 1, 2, 3 na suruali 2. Tulikuwa na mfanyakazi ambaye alikuwa ni mfanyakazi mchunga ng'ombe na mchunga boma. Akaniambia afadhali kumpa huyu ambaye ana akili kuliko wewe. Akazichukua na akampa, akamwambia chukua. Huyu jamaa alipopewa hakutaka hata kujua ni mimi nilifua. Jamaa alizipokea akapiga magoti akasema si, yani wewe ni mzuri mno. Akaondoka nazo. Kati ya asubuhi, yani kati ya asubuhi na jioni saa 12, yule jamaa alikuwa ameshavaa 2. Yaani imekauka amevaa. Na alikuwa na ugonjwa wa ngozi. Na kuambia kila ambacho nilipitia. Alikuwa na ugonjwa wa ngozi ambao hawezi vaa nguo akupe. Sijui unaitwa nini, uvuma ama nini hicho. Unakufanya unakaa kama nyoka. Unaufahamu? Mba, sio mba bwana, ni vitu vingine. Anao. Jamaa ameshaipika hii nguo. Ile roho ya kusema anirudishie sina. Machozi yakanidondoka. Nikaenda kwa nyumba nikawaza. Nimeokoka unajua. Kasema Mungu, huyu kaka mbona ana kichwa kama mimi? Ana macho kama mimi? Mbona anifanye hivi? Mule ndani nilikuwa na nguo kadhaa. Ilikuwa sasa ni kama mchezo, kaka anipatie, dada naye mume wake akisha ona hataki aniletee. Nikaamua kwenda kuzikusanya zote ya dada. You see, ruhusu upitie kitu fulani uamke. Ruhusu. Nimegundua katika hii Biblia Mungu akitaka kukutoa Misri, hata kutoa kwa kukubembeleza, akitaka kukutoa Misri wanasema sitakupa vifaa vya kutengeneza tofali tena tena, badala ya chakula kiboko juu. Jamaa akasema sasa kama ni hivyo afadhali twende tumtumikie Mungu. Hawangetoka. Hawangetoka. So niligundua Mungu akitaka kukutoa mahala anabadilisha mazingira. Nikazibeba nikarudisha, nikaambia dada, kuanzia leo waambie mume wako nguo zake zikishakuwa zimemzidi apelekee ndugu zake. Nikaenda kwa kaka, nikamwambia kaka, kwa kitendo ulichokifanya kuanzia leo mpaka Yesu atakaporudi usiwahi nipa nguo yako tena wala chochote. Nitakuonyesha kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kunibariki. Kaenda kwa mama nikamwambia mama, hizi nguo ni za baba alinipa. Umwambie baba akiwa na nguo zenye wazungu amempa apatie vijana wa hapa, mimi asinipe. Nataka nisimame peke yangu nimtafute Mungu anibariki mpaka niwaonyeshe kwamba kuna Mungu ambaye anaweza bariki maskini. Ndugu zangu, nilibaki na penzi. Nakumbuka na jacket niliyokuwa nimeinunua mimi mwenyewe, penzi ninunua mwenyewe na jacket na torch. Hizo ndio zilikuwa mahali niliyokuwa nayo. You know, kuna mahali unakuwa maskini mpaka maskini wanakuita maskini. Unajua hicho kiwango? Yaani nilichobaki nacho ni penzi, koti na torch. Hiyo ndio mali yangu katika huo mji. Lakini nikashika Biblia, nikaanza kusoma. Nilikuwa naomba kuanzia saa 8 mpaka asubuhi. Mpaka kakangu aliyeninyang'anya hizo nguo akawa na wasiwasi ya kwamba huyu jamaa amekuwa kichaa ama vipi. Naomba. Na kupitia vita vya kiroho, aliyenisaidia kuingia katika huduma hakuwa Mkenya wala hakuwa Uganda ama Mtanzania, alikuwa Mnigeria. Simjui.
Ndiye aliyenikaribisha katika huduma. Hata aliponiambia niandike barua ya kuapply, sikujua niandike nini. Sikujua niandike nini. Barua ya kuomba kazi najua, barua hizi zingine najua. Sasa ya huduma wanaandikaje? Hebu nikuulize, ya huduma unaandikaje? Sio kazi unayoomba ya ajira, sio kazi ambayo mnakubaliana mshahara, so unaandikaje? So sikujua niandikeje. Kuandika naona sijui nisalimie bishop, bishop shikamo, sijui. Sikuelewa. Yule mama ndiye aliniandikia. Sikukuwa na passport. Sikuwa nimeshawahi pata kitu inaitwa passport maishani mwangu. That's why aliponiuliza una passport, nikamwambia mbona ninazo mingi, kwa sababu nilidhani passport anaongea kuhusu hivi picha ndio maisha yangu mwisho. Baada ya kitambulisho next nilijua ni hizo picha ndio zinaitwa passport. So nilidhani watu wanaposema umeshika passport, nilidhani unaenda kwenye airport unaonyesha picha yako na unapita. Hiyo ndio nilidhani mimi. So walipouliza una passport, nikasema ninazo mingi, chagua. Wakaniambia sio hii. Haleluya. Ndio mara yangu ya kwanza. Kwa sababu gani? Unapohusisha vita vya kiroho, lazima Mungu atanyanyua Msamaria. Lazima Mungu atainua mtu tu. Na kumaliza hadithi zote, nisikilize. Kwa sababu ya vita vya kiroho, hapa mahala nilipo, hata dada ya kwangu ana aibu ya kusema aje. Kwa sababu gani? Hahusiki. Mpaka na ndoa yangu hakuna mtu katika familia anaweza kando na baba ambayo anaweza sema alihusika. Kutoka kwa pete paka kwa nguo paka kwa kila kitu, hakuna aliyehusika. Ni ile tu ya kwenda na kuwapelekea kadi na kuambia naoa Jumamosi, naomba mje, naomba mfike, nauli ndio hii, mfike kwa harusi. Na sisi tufanye nini mnachotaka kufanya? Hakuna aliyehusika. Leo hii inaweza simama nifanye lolote. Kwa sababu gani? Ukienda vita vya kiroho, Mungu atakunyanyulia Msamaria. Utajipata unafanya vitu. Ni nani hao ambao wanachukua utukufu wa Mungu katika maisha yako? Ni nani hao wanajigamba ya kwamba kama sio mimi usingelifika mahala ulipo? Ni kukosa vita vya kiroho. Ukiwa na vita vya kiroho, na kuambia mahali mpenyo wako utatoka, hautategemea. Kwa sababu unajua vita vya, hata wakati wa harusi yenyewe, hata wakati wa harusi yenyewe tunaipanga. Mke wangu ni shahidi na ndugu Doni yuko hapa ni shahidi. Katika kamati, kijana aliyekuja eti anataka kutupatia ng'ombe. Yule kijana alikuwa analala kanisani. Analala kanisani. Kanisani ndiye anakolala. Tukimaliza analala kanisani. Tulikuwa tunakula naye communion, hii meza ya Bwana ndio chakula chetu jioni. Baada ya wakati hakuna sakramenti, ni mkate. So unatoa katikati ile ngozi inayobaki na hiyo juice, ukigusa umeharibu maisha ya wakuhani wengi tu. Usicheze Bwana. Lakini huyo jamaa anashangaa, siku ya harusi amekaa kwa kamati, ndugu Light wanasema pledge, anainua mkono anasema mimi nitamtolea pastor ng'ombe. Watu wakamwambia kaa chini bwana, hapa hatutaki utani. Anasema hapana. Na kweli alileta ng'ombe, imefika hapa. Msamaria. Ambie jirani yako Mungu akuinulie Msamaria. Hapatikani kwa kuonyesha sura ya huruma. Nataka nikuombee usiku wa leo, utatoka hapa, mtu atakayekupa mtaji atakuwa mtu ambaye huwezi tegemea. Do you know, kupitia vita vya kiroho kunguru aliletea Elia chakula. Nimalize ili tuombe. Unajua kwa nini walimvua nguo? Ukivaa nguo yako ambayo Mungu amekupa, utukufu wake, kibali chake, hauwezi kupigwa mnada. Nitakuelewesha. Mwanzo una nguo yako, utukufu wa Mungu uko juu yako. Ni vigumu sana vile watu watakukariri. Ni vigumu sana vile adui atakuzoea. Unajua ni kwa nini ili wamuuze Yusufu walibidi wamvue nguo? Walivua koti lake ndio akampiga bei. Ili wamuuze Yusufu. Yusufu angemleta na hilo koti, hao Waishmaeli hawangempiga bei. Lakini kwa kumvua nguo walikuwa wameshamfanya mtumwa chochote, walimuuza kama ng'ombe. Unajua kwa nini uko cheap? Cheap. Yaani rahisi adui anaweza kukuzapa kofi na hata asiseme pole. Ni kwa sababu hauna vita vya kiroho. Huyu jamaa wakisha kuvua nguo, Adui akishakuvua nguo yako mama, ametoa ile haki ya Mungu kwako, ametoa ule utukufu wa Mungu kwako, ametoa kile kibali cha Mungu kwako. Waishmaeli watakununua. Waliuliza ngapi? Wakasema huyu pengine tukupe 150,000. Wakamuuza nguo. Angalia, hakuna jinsi wangemsulubu Yesu akiwa amevaa ile nguo yake. Unajua kwa nini watu wanakufanyia vitu ambavyo unashindwa? Mbona wanadamu hawana huruma? Wamekuvua nguo. Yesu alimtoa nguo wakaitupa pale. Mafarisayo wakaanza kupigania. Baada ya kumtoa nguo wakaanza kuimba wimbo, mwache Barnaba. Baada ya kumtoa nguo, Barnaba alikuwa na bei kuliko Kristo. Nashangaa kwa nini pastor viwete wanaolewa na mimi siwezi? Umevuliwa nguo. Barnaba alikuwa na bei kuliko Kristo. Majamaa akasema mfungueni Barnaba huyu aende. Unafika mahala umesoma, una vyeti, mtu ambaye hajakanyaga darasa kabisa anapewa na wewe anakuambia hatuna nafasi bwana. Kwa sababu gani? Una nguo. Ndio sababu walimfanya huyu. Ndio sababu nakwambia ingiza vita vya kiroho ili utunze vazi lako, ili utunze nguo yako, ili utunze safari yako. Nataka nimwamini Mungu usiku wa leo. Utafika katika jina la Yesu. Simama tafadhali. Haleluya. Naamini nimekulisha. Naamini umepokea. Naamini umeelewa. Yesu utakapokuwa unasoma ili andiko Msamaria mwema, usio unasoma tu purupupupupu, Msamaria mwema akapigwa purupupupu akawekwa kwa punda, Mungu naomba punda. No, usiombe punda bwana.
Naamini umebarikiwa. Tunakukaribisha katika ibada zetu za Jumapili, pia ibada za katikati ya wiki kila Jumanne na Alhamisi. Wasiliana nasi kwa namba ifuatayo kwa maelezo zaidi kupitia 0788 353 007. Neno litakuweka huru.